Na kama nilivyokuambia niko na H Baba leo napiga story tofauti tofauti. H, hebu niambie katika kuwa na washikaji katika maisha yako yote, mara mwisho kumpunguza mshikaji kwamba huyu sio mwanangu tena, alikufanya jambo gani?
Alinidhulumu.
Alikudhulumu kitu gani maybe?
Wimbo Attitude na haki zangu za msingi kwenye familia yangu. Yes.
Mtu anapojaribu kuizuru familia yako maybe kwa kudhulumu mali familia yako iweze kudhoofika, kama baba kama kaka, huwa unachukua jukumu gani kumkomesha huyo mtu?
Mimi namwachia Mungu. Allah pekee ndiye anayefanya maamuzi. Allah pekee ndio silaha yangu. Mimi sina cha kumfanya zaidi. Naongeaga mara moja, nikishamaliza sintoacha kuongea kwa sababu ni haki yangu. Kama kuna mtu anahisi nitaacha kuongea, asahau, kwa sababu sintoacha kuongea sababu ni haki yangu. Na sizungumzi kwa sababu ya kumzungumzia mtu, nazungumza kwa sababu ni haki yangu, nilifanya kazi. Dhuluma ya kumdhulumu mwanadamu mwenzio na dhuluma ya kudhulumu mtu ambaye kafanya kazi, katoa jasho lake, malipo ni hapa hapa duniani.
Unaamini katika ile kauli kwamba dunia duara, utakachofanya ni utakachofanyia ni hicho hicho?
Kitakurudia. Si ndicho kimemrudia na kaanza kulalamika anadai.
H Baba hajawahi kumdhulumu mtu katika maisha yake?
Mimi ni mwanadamu, sio kwamba sina mapungufu na mapungufu yangu pia, lakini sidili na dhuluma. Neno dhuluma sidili nalo kabisa.
So haujawahi kudhulumu kabisa?
Mimi sijui neno dhuluma. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, sijui dhuluma. Dhuluma ni mbaya na mimi sidili na dhuluma hata siku moja kwenye maisha yangu.
So mtu aliyokudhulumu unamwombea mabaya mkute ama umeamua kusamehe?
Nimekwambia mimi upande wangu kama mimi namwachia Allah pekee.
Kwa maana haujasamehe, umeamua umwachie Mwenyezi Mungu.
Mtu anayemwachia Allah pekee hajasamehe, anasamehe nini sasa? Kwa sababu umemfanyia kitu kibaya ndio maana akaamua kumwachia Allah pekee. Kwa sababu wewe unajua haki bin haki ni kwamba umekula haki ya mtu ambaye ni haki yake. Sasa mtu anapokuja kukuchanganya na kulifanya jambo lako wewe uonekane mpumbavu, yeye mjanja, huyo sio mtu, huyo ni snitch. Mimi kwanza ndio maana nakwambia huwa sidili na mtu ambaye aheshimu watu. Mimi napenda mtu ambaye anamheshimu mwenzie, hata kama kuna kitu chochote. Mimi si kwamba nadai tu kwa sababu ya labda hiyo fedha ndo nikipata ndo nakuwa tajiri au vipi, hapana. Ni haki yangu, nilifanya kazi, ni jasho langu, nilifanya kazi, ni haki yangu na watoto wangu, ni haki yangu mimi na familia yangu. Kwa hiyo si kwamba eti mwamba kwa nini analalamika kila siku kila siku. Wewe huje kudhulumiwa. Ukiona mtu anakuambia kila siku, wewe unalalamika kila siku kila siku kila siku, kamuulize baba yako. Yaani ukiona mtu ana jamaa analalamika sana, kamuulize baba yako. Kama ishawahi kudhulumiwa atakwambia mwanangu huyo muache aongee. Dhuluma ni mbaya, mtu kafanya kazi katoa jasho. Mimi na midevu yote natoa jasho langu afu unanidhulumu. Afu nasema wewe ni muungwana. Unaungwana gani? Haya basi mimi na makosa yangu kama binadamu. Mbona naye kaanza kulalamika tena, naye anadai. Anasema naye kadhulumiwa. Sasa nini kafanya? Yaani unafanyia watu afu na nini nakukuta unaanza kulalamika. Si mlisema mimi mwehu. Hai babu achana naye na nini basi fresh. Sasa naye ajifunze tu kulipa watu, ni kitu kizuri sana. Yes.
Una feel comfortable ukikaa na Mwijaku au na Baba Levo karibu kama washikaji zako?
Mimi si nikwambieje, mimi huwa si mnafiki. Mimi nimenyooka. Mimi nimenyooka. Hata makampuni ambayo nafanya nao kazi wanajua H Baba kanyooka, afu mimi nafanya kazi. Mimi sili hela ya mtu kwenye tangazo alafu nikafanya ujinga ujinga, mimi sifanyi vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nakuwa nipo comfortable nikifanya kazi na Baba Levo. Ya siwi comfortable nikifanya kazi na Mwaija. Siko hivyo. Kwa sababu unajua malalamiko yamekuwa mengi. Kuna mtu anaenda kwenye maduka watu anachukua fedha afanye matangazo, akitangaza leo kesho yake anakimbia. Malalamiko yamekuwa mengi. Mimi hivyo vitu mimi sifanyi. Mimi nafanya kazi na Baba Levo. Mwaija ikitokea tutafanya naye kazi sababu tuko saa zingine tunakutana kwenye kampuni, yeye na mimi wote tuko sehemu moja. Tutafanya kazi lakini sio kwa stereo. Mimi sipendi kudhulumu fedha za mtu. Kampuni inapokulipa fedha, fanya kazi. Usifanye kazi kwa sababu mshahara umekaribia ndio kaanza mbwembwe kuchangamka, hapana. Fanya kazi, Unachokipata kuna wengine hawapati. Unachokipata ndio riziki yako, mshukuru Mungu na wewe maisha yako yanaendelea. Lakini ukifanya umepewa fedha za watu afu hutaki kutangaza, ufanye kitu chochote, unakula hela za watu. Ndio maana mimi unakuta mimi na matangazo machache lakini nimenyooka. Kuna watu na matangazo mengi sana lakini hamna kitu, kelele nyingi, hamna kitu chochote. Kwa hiyo mimi na enjoy nikifanya kazi sana sana kabisa na Baba Levo, na enjoy nikifanya naye kazi.
Kuna story ambayo tumesikia kwamba Mwijaku anajaribu kusnitch kwenye baadhi ya sehemu za ubalozi. Ni story ya kweli ndani yake?
Atajijua yeye. Mimi hata sifuatiliagi hivyo vitu. Yeye kama anafanya hivyo atajijua yeye, kwa sababu mimi sina muda. Mimi sina muda yeye. Na hizo kampuni ambazo zinamsikiliza yeye Mwaija na zenyewe zitakuwa haziko sawa kifikra, kwa sababu unamsikiliza mtu ambaye hafanyi kazi. Wewe biashara yako ni matangazo, mimi nafanya kazi. Ukiona H Baba anakufaa kufanya naye kazi, njoo tufanye kazi. Ukiona wote unaweza kutumanage na kutulipa fedha, mbona Diamond anatulipa fedha vizuri? Na mbona tupo kwenye Wasafi Bet na tunafanya vizuri? Ni kwa sababu tunalipwa vizuri. Kwa hiyo ila huku hawezi kuleta mbambamba kwa sababu huku watu wamenyooka. Anaelezwa kila siku ukweli na anajifunza pia. Kwa hiyo mimi kwangu mimi namshukuru Mungu, nipo Wasafi Bet, nipo Magic Builders International Limited, na kuna makampuni mengine yanakuja sasa hivi, deal done zimekuwa nyingi kupitia H Baba. Kwa hiyo mimi nasema kwangu inshallah namwachia Mungu chochote vyovyote, mimi poa, namwachia Mungu.
Mara mwisho kumpigia simu Flora Mvungi, mama watoto wako, ilikuwa ni lini?
Mara mwisho ilikuwa ni lini? Nasikia tuna wiki mbili hivi. Kitu kama hicho, wiki mbili.
So, kwa mujibu huyo watoto wako hujaongea nao hivi karibuni?
Watoto wangu wana simu zao. Watoto wangu wana simu zao na niliwanunulia wote simu. Kwa hiyo nikitaka kuongea na Tanzanite nampigia simu muda ambao katoka shule, sababu najua time anatoka shule ni muda fulani, nampigia simu naongea naye. Alafu pia Afrika na simu yake naye pia. Kwa hiyo nikitaka kuongea na Afrika nampigia simu naongea naye. Nikitaka kuongea na Tanzanite nampigia simu naongea naye. Nikitaka kuongea na mama yao na kwa sababu si vita, mimi sina vita na Flora, hatuna vita. Sababu sisi ni wazazi na tutaendelea kuheshimiana na hatuwezi kuachana kwa sababu ya watoto. Kwa hiyo kimahusiano tumeachana, lakini kwenye shida na raha tuko pamoja kwa sababu tuna watoto na watoto wametuunganisha. Kwa mimi siwezi kuwa mwanaume mpumbavu eti wa kwenda nianze kumsema mke wangu vibaya wa zamani. Mimi sinaga tabia hizo.
Lakini ulishare story kwamba Flora alikuacha tu from nowhere wakati umekuja kutafuta maisha. Hiyo moment haikukadhibishi nafsi yako?
Sio kutafuta maisha. Yaani kutafuta maisha mtu sasa nishamuoa siku nyingi, sasa natafuta maisha gani?
Yaani kujiweka sawa kimziki ilikuwa.
Hata sio kujiweka sawa kimuziki. Mimi nilikuwa nimesafiri nimeenda nyumbani. Basi. Kwa kurudi yaka na maisha mengine.
Nataka nifahamu kati ya ireneuwoya na Flora Mvungi, yupo ukawa comfortable naye kurudiana naye mapema?
Hapana, mi sasa hivi sihitaji mtu yoyote.
So, wote hauko tayari kurudiana nao?
Sihitaji mtu yoyote sasa hivi kwa sababu hata wao hawanihitaji mimi. Kwa hiyo na mimi sihitaji mtu yoyote. Yes, kilichopita kimepita. Waswahili wanakuambia yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye mlikuwa naye kwenye maisha vizuri, mnaishi vizuri, alafu akikaa pembeni anakusema vibaya kwa mashuhuri.
Kama anafanya hivyo Flora.
Yaani nazungumzia mahusiano in general. Yaani watu mliishi vizuri, mmeenjoy vizuri mahusiano yenu, mmesaidizana kwenye shida na raha, lakini mtu akikaa na wenzie, akiwa na wewe anajifanya kama wewe ni mshikaji, ni mtu mwema, lakini mtu akikaa na wenzie anakuzungumza wewe vibaya. Hakuna kitu kibaya kama kumzungumza mtu ambaye anakufahamu wewe vizuri afu unamzungumza vibaya. Haikusaidii kitu, haikujengi. Unaweza kuwa hapo ulipo, upo kwa sababu ya nyota ya ule mtu ambaye aliweza tuseme Kuishi na wewe katika shida na raha na mapambano ya jina lako, lakini unakuja kupata nafasi unahisi ni kwa uwezo wako. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mimi ni mwanaume. Ushaelewa? Mimi ni mwanaume. Nitabakia kuwa mwanaume. Kwa hiyo mimi sina malipizi wala sina kinyongo wala sina issue yote, ila mimi nishaamua kuwa na maisha mapya. Mimi na maisha mapya, ndio maana enjoy maisha yangu. Sina shida na mtu wala sina kelele. Anayeniona mjinga acha nione mjinga, mpumbavu acha nione mpumbavu. Hivi mimi poa kwangu, vyote napokea sababu nishazoea. Hakuna jema chini ya jua.
Ilikuchukua muda gani kumsahau Flora Mvungi kwenye akili yako?
Siwezi kumsahau Flora. Yaani ukiniambia ireneuwoya na Flora ni tofauti.
Kimahusiano yani.
Hivyo ni vitu viwili tofauti. Flora ni mke wa ndoa. Kwa hiyo tumeachana, ana maisha yake binafsi, lakini tuna watoto pia. Kwa hiyo huwezi kusema mimi na yeye kila mtu achukue time yake. Hamna time yake kwa sababu tunalea watoto, inabidi tulee watoto wetu vizuri. Pia wasome vizuri na tupambane kwa sababu maisha sasa ni magumu, ili watoto waweze kupata elimu. Kikubwa ni elimu, hakuna kitu kingine zaidi ya ni afya bora na elimu. Kwa hiyo mimi kwangu siwezi kusema hivyo, na Irene nitamheshimu kama mtu ambaye ana maisha yake, lakini kwenye mapito yake kama alipita kwa H Baba, kuwa muwazi. Ukirukaruka haikusaidii kitu kwa sababu kila mtu anajua. Na kingine ni kwamba haisaidii hata ukiwa unanitukana mbele za watu au watu H Baba yule hivi na hivi na hivi, haisaidii kitu kwa sababu zamani hukuweza kunitukana, lakini sasa hivi unaweza kunitukana. Sasa mimi nimekuomba nini mpaka uweze kunitukana? Sije kukuomba shilingi 100, sije kuomba hela, hujai kunisaidia chochote, hujai kunipa kitu chochote, na kunitukana unitukane juu. Sasa si unapata laana. Kwa kufanya maisha yako, niache na maisha yangu. Kama mimi nimekosea, niache, hukumu ipo kwa Allah pekee. Kama umekosea pia hukumu iko kwa Allah pekee. Lakini isiwe kumsema mwanaume vibaya, yani kama vile yani najuta mimi kwenye maisha yangu kutembea na mtu kama H Baba. Unaposema hivyo mimi nitajisikia vibaya kwa sababu nikiangalia utahisi una maisha mazuri kwa watu unavyoonyesha, lakini mimi nitakuonea huruma na kukuombea dua. Nitakuombea mwisho mwema kwa Allah pekee ili aweze kukujalia umkumbuke Allah. Mimi siwezi kukuombea mabaya, wote naombea mabaya, mimi siwezi kukuombea mabaya. Kwa hiyo mimi mara nyingi hata maex wangu naombeaga mazuri. Kwa hiyo mtu akijikuta ananisema vibaya, nataka nimwambie tuendelea kunisema vibaya na uzidishe kunisema vibaya ili ikusaidie wewe, sio mimi. Mimi hainisaidii kitu kwa sababu mimi sina time. Mimi ni mtu ambaye sinaga time. Mimi nikishaga pita limepita, sina time tena. Kwa hiyo mimi natakia maisha mema.
Ulishawahi kumshauri Diamond aoe kwa sababu ni mdogo wako pia?
Diamond ni mtu mzima. Siwezi kumshauri mimi sababu ni mtu mzima, ana maamuzi yake, ana mawazo yake. Kwa hiyo ikifikia muda yeye mwenyewe atawaonyesha tu na Watanzania wote watajua. Ndio maana kama aliweza kusema sasa hivi shemeji yenu ni Zuchu, basi na mimi ninachojua shemeji yangu ni Zuchu. Kwa hiyo ikifikia swala la ndoa atafanya maamuzi yeye mwenyewe kwa sababu yeye ni mtu mzima. Na anajua anachokifanya, na ndio maana unapozungumzia wasanii wanaojitambua huwezi kuacha kumtaja Nasibu Abdul kwenye kujitambua. Anajitambua sana na anajua anachokifanya. Yeye sio mjinga, anajua anachokifanya na anajua anachokitafuta, sababu ni mpambanaji na ni mwekezaji.
Ulishawahi kuwa na mshikaji ambaye alikushawishi kwa sababu ulipitia changamoto ngumu umeenda kwa mganga maybe?
Mshikaji kwenda kwa mganga, no, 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 no. Lakini nataka niwaeleweshe watu kitu kimoja, sio kwenda kwa mganga. Mila ya Mwafrika na desturi ya Mwafrika sio kwenda kwa mganga. Asili, muasili aache asili yake. Yes, muasili wasilia huwezi kuacha asili yako. Lakini sio kwenda kwa mganga kudhuru mtu, kwenda kwa mganga kufanya hivi, kufanya no, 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 no. Uganguzi ni mila na desturi za kwetu sisi wa Afrika. Kuna mtu anaweza kukwambia hivi, mimi sijai kwenda kwa mganga kabisa, na nikimwona mtu anaenda kwa mganga mimi namchukia kabisa. Anaongea hivyo anasahau kwamba yeye ni mtoto wa dawa. Manake unajua mtoto wa dawa ni kipindi ambacho mama yako alikuwa hawezi kuzaa na hawezi kushika mimba, ikabidi anywe dawa za kienyeji ndiye akapata mimba yako. Leo unatukana watu, unasema watu wanaenda Watu wanaamini imani za kipumbavu kabisa, imani za kiganga. Anasahau yeye ni mtoto wa dawa. Mtoto wa dawa maana yake ndio nakuelezea. Mama yako wakati anahangaikia mimba, alikuwa na meza dawa ili ashike mimba. Kashika mimba, umezaliwa wewe, unaoshwa na madawa. Ukiwa bado mdogo ulikuwa unasumbua, unapelekwa kwa waganga bado mtoto. Ushachanjwa sana bado mtoto. Ushahangaikiwa sana kwa waganga. Lakini wewe umekuja kukua, unasema unawashauri watu msiende kwa waganga. Sema no, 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 no. Waganga acheni wafanye kazi yao, kwa sababu hiyo ni mila na desturi. Wapo wa uongo na wa ukweli. Sasa wewe chagua. Ukienda kwa wa uongo utajijua mwenyewe, lakini watu wanajua wanachokifanya na tiba zao. Lakini usiniambie eti kwamba eti waganga wasifanye kazi yao. No, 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 no. Mimi kwa mganga nitaenda kwa sababu ni mila na desturi ya Mwafrika, na hiyo ni mila yetu sisi. Kwa mimi Msukuma ni tamaduni. Si, yani mimi kwa mganguzi naenda, siendi kumdhuru mtu, wala siendi kwa sababu ya mtu, wala siendi kwa sababu ya kitu chochote. Naenda kwa sababu hiyo ni mila na desturi yetu. Tena mimi Msukuma kabisa, ndio mila kabisa, nipo kwenye kimila. Sasa mimi mwenyewe mganga. Sasa mimi mwenyewe hapa mganga.
Kwamba hata mimi nikitaka tiba napata.
Unakosaje tiba? Kwa sababu mimi naishi kwenye mila, na mimi usifikiri mtu anakuambia mtoto wa Mwanza maana yake hujaelewa. Mimi ni mtoto wa wazee wa Mwanza. Yaani mimi ndo msanii pekee ambaye nilibebwa na wazee nikaambiwa haya, nenda kapambane. Sasa mtu unakaa tuambia watu waganga sio issue, kwenda kusomewa dua sijui kwa maustazi ni mbaya. Unasahau, muulize mama yako vizuri atakuhadisia. Mama yako ameza sana dawa ndio umepatikana. Mzazi anahangaika kutafuta mimba, alikuwa ashiki mimba, chango linakaa. Mzazi kapambana na wewe mpaka chango limekaa vizuri, umepatikana, mimba imetunga, imekuja, umetokea. Wewe unakuja kutukana watu. Acheni kudanganya watu. Tufate mila na desturi zetu sisi wa Afrika. Yes, mila za Mwafrika ni hizo.
Nataka tumalize hili swali la mwisho. Kili na Chidi unawasiliana nao na Angela?
Kili na Chidi nawasiliana nao, Angela nawasiliana nao, tunapigiana simu vizuri tu. Lakini mimi napenda Chidi anachokifanya, sababu Chidi sasa hivi yuko studio anaandaa kazi zake, Angela yuko studio anaandaa kazi zake, nani Kili anaandaa kazi zake. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kusema ni kwamba Allah awajalie, Allah awabariki, Allah awasimamie kazi za mikono yao, wabarikiwe na yani wapewe baraka tele, kwa sababu ni watu ambao walionewa. Sasa muonevu aliyekuwa anaonea na yeye sasa hivi anaanza kulialia. Kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani. Mimi nawaombea wale vijana waweze kufanikiwa kwa sababu walionewa. Na Nyadundo wajifunze hilo, kuoneonea watu sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu haisaidii. Tujifunze kuhusu wasanii wa Kenya wanavyoishi, mimi napenda. Tujifunze kuhusu wasanii wa Uganda wanavyoishi. Tujifunze kuhusu WCB Wasafi wanavyoishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, na mimi sidhani kama kuna kitu ambacho mimi kiliniudhi kama yale yaliyowakuta wale vijana. Sikupendezewa nayo, sio mazuri. Unajua, unapomnyang'anya mtu gari mbele za watu ni kumdhalilisha.